Kuona Christopher Lukama ambaye yeye anauliza, je, ni sahihi kwa taasisi za kukopesha kuchukua kadi za benki za wateja wake? Ametuandikia maoni yake hapo, lakini pia nimeona maoni ya kwake Luka Chaula anasema, kwanza mimi sikubaliani kuitwa mikopo umiza. Shida hawa wamama wanachukua ofisi zaidi ya moja kote, alafu wanafeli kurejesha. Hapo kosa ni la nani, anayekopesha au aliyechukua mkopo? Anauliza pia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube ambao unatufuatilia kupitia East Africa TV. Ndugu zangu, mmesikia maoni ya watu wengi kutokea Simiyu. Nimesikia ishu ya kubebewa vitu unaposhindwa kulipa mikopo. Ni sahihi kutokea matukio kama haya? Ndio amekuwa mengi kwenye jamii zetu. Baadaye unasikia amechukua TV yangu, amechukua meza yangu, friji langu. Mkopeshaji anatakiwa kufanya nini anapofikia hatua sasa ya mgogoro na mkopaji wake?
Taratibu ziko wazi. Taratibu ziko wazi na kwenye kanuni kabisa kwamba mteja wangu, kwanza kuna ishu ambayo amezungumza mmoja pale Simiyu kwamba aliumwa hawakuweza kumwelewa na vitu kama hivyo.
Kurejesha tena, muelewa.
Sheria ziko wazi. Kwa mfano, mtu anapoona kwamba ninaelekea kushindwa kulipa deni langu kwa sababu ambazo ni nzuri tu, genuine, sawa, sababu ambazo ni za halali kabisa, nitashindwa. Utaratibu unasema anatakiwa awasiliane na ile taasisi, awaandikie kwa barua. Maana Watanzania tumezoea tukishindwa kulipa tunazima simu au tunakimbia. Huo sio kawaida. Kawaida anatakiwa unawasiliana tena kimaandishi kwamba ninatarajia kushindwa kutokana na ugonjwa, kutokana na mafuriko, kutokana na vitu kama hivyo. Na yule anatakiwa akae meza moja na wewe, mkubaliane. Ndio utaratibu. Inaitwa loan restructuring. Inaeleweka kabisa. Kwa huyu akupata mtoa huduma sahihi.
Sahihi.
Huyu mwingine ambaye anadaiwa 8,000 kila siku kwa mkopo wa 200,000, maana yake ndani ya 200,000 anatakiwa alipe 240,000. Ikipiga hesabu ya haraka ina maana mkopo ni wa 20% kwa mwezi. Huyu pia sio mkopaji sahihi, sio mtoa huduma sahihi.
Mtoa huduma sahihi.
Sawa. Huyu pia ambaye vitu vinachukuliwa na anazolewa vitu vyote bila kurejeshewa, naye huyu sio mtoa huduma sahihi. Kanuni zinasema wazi kwamba nimebakiza kukudai shilingi 30,000, lakini kwenye mkataba iliandikwa kwamba dhamana ni kitanda, ni TV, ni cherehani. Viliandikwa. Sio kwamba nakuja kuvizoa tu. Viliandikwa na tulivikadiria thamani yake. Kwa hiyo napokuja wakati huo ninachukua kitanda kimeandikisha kuwepo kwenye mkataba kwamba mmoja ya vifaa dhamana ni mkataba, ni kitanda, ile dhamana.
Ambacho kimeandikwa.
Na naenda kukiuza kwa shilingi, nimepata shilingi 90,000 kwenye kile kitanda. Nachukua 30,000 yangu, sawa, natoa na gharama ndogo niliyotumia kufuatilia ambayo na yenyewe ilishakuwepo kwenye mkataba, kinachobaki namrejeshea mwenyewe. Kwa hiyo nimeangalia hivi vitu vyote vilivyotolewa hapa, ni kwamba watu wamekopa kwa mkopaji ambaye sio sahihi.
Si sahihi.
Niseme tu kwamba serikali imeshaweka utaratibu mzuri. Labda sasa swala ni kuitoa elimu kwa watu. Serikali imeweka kwa kutumia sheria ya huduma ndogo za fedha, serikali imeweka utaratibu mzuri sana. Tulitoa hapa mfano wa vikundi. Yule kijana angekuwa kwenye kikundi cha vijana wenzake, wakawa na utaratibu wa kuchangia hata 3,000 tu kila mwezi. Baada ya muda angeweza kukopeshwa kutoka kwenye kikundi chake, akakopeshwa 200,000 akafanya biashara kwa masharti ambayo wanajiwekea wenyewe. Na hii ni kitu rasmi, kiko kisheria, lakini labda Watanzania hatujawapelekea elimu ya kutosha kuhusu hilo. Niseme tu kwamba hapa swala zima liko kwenye elimu. Kuna mmoja amezungumzia kadi ya benki, ni marufuku kuchukua kadi ya benki. Na uniruhusu niseme elimu ambayo tunaifanya. Tunafanya elimu kwa umma sasa hivi tukiwalenga walaji, kwa sababu nadhani wote hawa ni walaji na wamekutana na matatizo. Tunawaambia vitu 6 vya muhimu kwenye elimu yetu. Inaitwa Zinduka Usiumizwe, Kopa kwa Maendeleo. Hii ni kampeni ambayo tunairun nchi, tutairun sehemu nyingi hapa nchini. Kwa nini Zinduka? Kwa sababu Watanzania wamelala muda mrefu na wameumizwa. Ili wasiumizwe, lakini pia tunawaambia akope kwa maendeleo. Vitu 6 tunamwambia azingatie Mtanzania. Kwanza, akope kwa taasisi rasmi.
Taasisi yenye leseni. Kijana hapa amesema taasisi hizi ambazo hazijasajiliwa na serikali. Nafikiri labda amechanganya. Ziko taasisi zimesajiliwa na serikali. Hizi taasisi zenye majina ziko Tanzania hizi Afrika karibu 2500. Hakuna wilaya ambayo ina taasisi za wakopeshaji zisizopungua 20 Tanzania. Sawa. Hakuna wilaya yenye vikundi vinavyopungua 1000 2000 Tanzania hii tulionayo. Kwa hiyo zile taasisi rasmi zimesajiliwa na zipo nyingi. Hilo la kwanza. Sababu ya kukopa kwa taasisi rasmi ni kwamba yanapokutokea haya yanayoletwa hapa leo, unapo mahali pa kukimbilia ambapo ni Benki Kuu na sheria inakulinda. Jambo la pili, tunamwambia Mtanzania ajiridhishe amesoma na kuelewa na kutafakari vigezo na masharti vya mkataba, vya mkopo. Watanzania wetu wengi hawasomi haya.
Wakati huo tunazungumza, mtu mwenye shida kuanza kusoma hizo zote naona ni kazi.
Sasa ndo tunapeana elimu. Ndio tunapeana elimu hiyo. Tunapeana elimu kwamba bwana hii sasa ni unaingia mahali ambapo unaenda kuingia makubaliano na watu.